Ngĩmwĩra woi karĩ witũ karĩ ũkorwo tũte nĩ twekire wega tũnyitane kana tũtikanyitane, tũthiĩ hamwe kana tũtigathiĩ hamwe. We have another cousin ambaye alisaidia Rais Uhuru Kenyatta mambo ya elimu, mambo ya usalama. Our cousin Dr. Fred Okengo Matiang'i. Tunamwambia hi cousin, hi cousin, hi kuzo. Karibu, karibu kuzo.
Andu aitu a Gitugi muriega, muriega ringi. You can see my teacher is doing very well. Ndugu yangu Mheshimiwa Rigathi Gachagua, the second Deputy President of the Republic of Kenya, my brother and my friend, the Honorable Your Excellency Kalonzo Musyoka, Mheshimiwa Martha Karua, Mheshimiwa Justin Muturi, Mr. Speaker, my brother Eugene, na ndugu zangu wote ambao mmekuja hapa. Kwanza kabisa ningependa kutoa shukrani kwa mhubiri wa leo, Reverend James Wambugu, vile ametuhubiria. Mimi ni Seventh Day Adventist, kwa hivyo nilikuwa kanisa jana, na wakati nilikuwa kanisa jana, as I listened to him preach here today, nilisema lazima kuna kitu Mungu anataka hata mimi nijue, sababu yule mhubiri wa jana alituhubiria kutoka Joshua 1, 5, 6 and 9. Now the theme of his sermon was be courageous, be strong. Na leo nimekuja hapa tena sermon ya pili wiki hii, nimeambiwa pia be courageous and be strong. Lazima hata kama kichwa yako iko na shida fulani, ujue kwamba mambo hawezi kuambatana namna hiyo. There's a message that is being sent to you from God. Ninawashukuru ndugu zangu, na munikubalie Mheshimiwa Gachagua niongee a little bit reflectively. Nimeona viongozi wengi hapa, wazee wetu hapa, Mheshimiwa Kamanda, kuna viongozi hapa, Mama Jane Kihara, Mzee Tora na wengine ambao tumekuwa nao katika utumishi wa serikali hapo mbeleni, na ndugu zangu wengine ambao wako kwa siasa ambao wamezungumza hapa na wengine ambao tumekuwa tukiongea. Huu sio wakati wa kawaida katika jamhuri yetu tukufu ya Kenya, na tulikuja hapa leo, niseme tu ukweli, kwa sababu wakati tuliona yale maneno yalifanyika Othaya last Sunday, tulisema tuende sote kwa kanisa, kama wanataka kutuua watuue tukiwa sote pamoja, na kama wanataka kutupiga watupige tukiwa sisi wote pamoja. Na vile mnajua, mimi nilikuwa katika Ministry of Interior. I served as the country's Minister of Security for 5 years. Attacking a place of worship is normally known in the security sector as crossing the red line. Mmesikia before even President Obama using that phrase, crossing the red line. Jua hata msikiti. Na niseme ukweli because Honorable Kalonzo and Honorable Karua as the senior most lawyers, and Mheshimiwa Wamalwa and Mheshimiwa Muturi, I am not breaking the Official Secrets Act. Tukiwa kwa National Security Council, kuna mambo ambayo hata tukizungumzia sisi sote tunakubali huwezi kuenda beyond a particular point. Ukifuata mtu aingie kwa msikiti, we come outside. Ukifuata mtu aingie kwa kanisa, we give instructions, the command that position in a vintage manner outside, kwa sababu hapa huwezi kugusa hiyo hapa. This is dangerous. Kwa hivyo mimi naona kama ile ilikuwa ni going beyond the red line, na nakubaliana na wenzangu ambao wameongea hapa.
Na kila wakati mimi napenda kuongea tu slowly na kueleza wakubwa ambao wako kwa serikali. Siku ingine nimetoa story hapa ya kiongozi mmoja wa taifa ambaye alihutubia press conference asubuhi akasema eti yeye hajasikia the name surrender and the name giving up don't exist in her vocabulary. She was a prime minister. 3 hours later alikuwa anatafuta helicopter kutoroka nchi yake. Niseme leo hadharani, our former director of intelligence, a man I respect very much, retired General Philip Kameru, he used to tell us kwa security, anatuambia, unajua, we don't have bullets for 55 million Kenyans. You people who have responsibility must find a way of finding solutions by talking to Kenyans, even when they are in the opposition. Sababu hatutaki kuchafua nchi yetu. That's why my first point today is to advise our leaders. You might be very happy today, ufikiri we uko na nguvu sana, we ni mtu mkubwa. Mumeona hii kiburi vile mnaona hapa, mandege nini, kujipiga kifua. Tumekuwa na by election, hata Mheshimiwa Magara angewaambia vile tulikuwa tunaambiwa pale kwa by election, sisi ndio serikali, tutaiba kura, tutafanya nini? I want to be very honest with you. Siku moja utashangaa sana. Saa ile unatafuta ndege kutoroka. Because huwezi kusukuma wananchi mpaka beyond the wall. Na tena, let me say something I ordinarily would not say because the press is here. If I was advising this government, and people here, political scientists like Mheshimiwa Gachagua here and Kagwanja and the rest can agree with me, you are radicalizing this country to a point where you won't be able to control it. The anger down below, mimi sijui wanaishi wapi. The anger down below, ile hasira iko na wananchi saa hii. Ama viongozi nasema uongo? Si nyinyi mnakutana na wananchi kila wakati. When you listen to wananchi very carefully, tukienda kwa mikutano, hata nimekuwa nikienda kwa mikutano. 2 weeks ago nilikuwa Coast. Naongea na viongozi, unasikia vile viongozi wanaongea. As a leader, na niwaambie tu ukweli, tuko kwa kanisa. As a leader, unasikia hiyo maneno wananchi vile wanaongea, unajiuliza viongozi wetu wanajua hii mambo? Sasa hii ni kama wale ambao walikuwa wanakaa kwa ile meli inaitwa Titanic. Wanakunywa wine kule juu na dance na magirlfriends wao, na meli ikasink, na ikisink mutasink na huyo girlfriend na wine yako na kila kitu mutasink. I'm telling you, we are playing with the country. Hawa viongozi wetu tuwaambie tunacheza na nchi vibaya sana. Ya pili, mnajua mimi nilikuwa waziri wa elimu. Mheshimiwa Rais Kibaki wakati alikuwa rais, even President Clinton said one person angependa kukutana na yeye kwa maisha yake wakati aliulizwa ni Mheshimiwa Kibaki. Sema president ya Kenya ambaye ametoa free education and 1 million kids have walked to school. That is there, it's in record. That's what President Clinton said. That is the person I would like to see who has done wonders in this world. By the time President Kenyatta was coming to office, wale watoto wa Kibaki walikuwa wamefika secondary. Sasa President Kibaki, Uhuru akaanza kutusukuma na 100% transition. Tukapita hapa misituni huku Narok kwanza tulikuwa tunaenda huko na natembea akiwa county commissioner, watoto wote waende shule. We invested very heavily in infrastructure development. Watoto wanaingia shule. 6 decades after independence, tufike mahali watoto wetu wanashindwa kwenda shule. Sasa ni excuses zinatolewa sijui nini. And you know lazy people, watu wazembe bure tu, kazi na washinda, kazi yao ni excuse tu. Oh, sijui ni nini ilifanyika, sijui nini, sijui ni CBC nini, excuses. We have enough money in this country. Believe me, as a former minister of education, we have enough money to put our children back to school. And tupee serikali, mimi naambia Wakenya, tupee serikali, tutarudisha free primary education, free day secondary education, watoto wetu watarudi kwa hiyo maneno, tutarudisha. Tupee serikali, tutarudisha Eduafya, ile insurance ya kila mwanafunzi ambaye ako kwa secondary school. And we will tell you how it's done. You are looting the money. Hii pesa mnaona inalipwa huku, watu wanalipwa kila siku nini? Wakubwa wako hapa, they are my elder brothers who are knowledgeable on these matters. Riggy G has been deputypresident. His Excellency Kalonzo Musyoka has been vice president.
What do you do with 7 billion in State House in one quarter? State House sio shule, eti kazi inafanywa huko. Sio kazi, sio hospital where people are operated, you don't buy. What do you need that kind of money for? Ni kuiba tu, unaendelea hivi, nchi inaporwa. That is why our children don't have capitation in schools. Hii pesa imeenda huko. Na ninawaomba wananchi na wale viongozi ambao mko hapa, tafadhali ninawaomba tuelimishe wananchi wetu. Safari hii sio ya kuongea hivi, tukishikana sisi wote pamoja tunaweza kurudisha nchi yetu kwa barabara. Our focus is to fix the country. We are on a mission to fix this nation. Sababu imeendaenda hivi namna hii namna hii. Let us fix this nation and we can do it. Nimalizie haya. Mimi mzee Kamanda ningemwambia hivi. Unajua tumefika, ni vizuri ndio vile tunaongea. Na nataka kuambia from the bottom of my heart, my brothers and sisters. Nchi yetu mahali tuko sasa, lazima sasa tuungane. Sababu kuna kasumba ambayo imetumika kutugawanya muda mrefu sana. Tunajua Wakenya wanataka tuungane sisi wote pamoja. The needs and the demand of our people is bigger, stronger, and even much more forceful than the ambitions and needs of our individual leaders. Ukienda leo nyumbani ujiulize swali, na hii ndio mimi nataka kumalizia. Wewe jiulize honestly, wewe mwenyewe ukiwa tu peke yako, hawa wangwana kama wamefikisha nchi yetu hapa kwa miaka 3, hebu jiulize, wakipewa miaka 5 utakuwa na nchi inaitwa Kenya? So if you really love your country, and I believe all of us love our country, saa hii sio eti kwamba lazima Kalonzo awe president, au lazima Matiang'i awe president, au lazima Gachagua awe president, ama Martha lazima awe president. Saa hii lazima tusaidie nchi yetu jamani. Tukiendelea kuongea hii maneno, tunafanya mzaha namna hii, sarakasi hivi, na huyu sasa ataanza hiyo sarakasi, oh, unajua hawana akili. Na mimi nikwambie, sio viongozi hawa hawana akili. Kenya is suffering because it's under average leadership. Wale watu ambao wanatuongoza ndio shida. Shida sio nchi, shida hiyo akili kwanza tunaambiwa sasa, wanasemekana kina Kalonzo hawana akili, Riggy G hawana akili. Sasa wewe mimi nakuuliza, mtu ukiwa na akili, upewe serikali mahali watoto wanaenda shule, kesho watoke shule hawaendi shule, hiyo ndio akili kweli? Uko na akili kubwa sana. Wagonjwa hawana chakula hospitali, madawa hakuna. We ni mtu wa akili sana. Barabara kama hii tulikuwa tunafanya hapa nyoka nyoka, hata hii Mau Mau Road hapa Murang'a tulianza na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ikwame. Ninyi ni watu wa akili zaidi. Wale wako na akili zaidi. Barabara kama hii Kenol Marua. When we were in government, this plan tulikuwa, I was the chairman of the government projects when we were in government. We were saying hii ni kitu ya kumalizika in 2 years tumemaliza. Sasa wale wako na akili nyingi bado wako nayo huko. Sijui kama ni akili inawazidia ama ni kazi. Wako na akili nyingi hao. Sasa tumefika mahali tuongozwa na watu wale wako na akili nyingi, polisi na goons wanatembea pamoja, hao ndio watu wako na akili. Hapo. Tunafanya nchi yetu inakuwa namna hiyo. Mpaka we are becoming a laughing stock kwa sababu tuko na watu wako na akili. Sasa wale hawana akili ndio tumeangalia kutoka kando. Wale wako na akili nyingi ni wale wanaweka polisi pamoja na goons, and you hope you have a stable country. Jamani, tuache hii sarakasi. Let us come together, turudi pamoja. Sisi tuna mpango. Wakenya tupee serikali.
Muone vile tutapanga hii maneno. We will return Linda Mama. Ile ilikuwa inafanya na Mheshimiwa Uhuru na Mama Margaret Kenyatta, tutarudisha Linda Mama. Hii sarakasi ya SHA hii, we will fix it. Hatutakuwa na shida hii ambayo watu wako nayo. So we know what needs to be done and we understand what needs to be done. Na tuko tayari, tuamini, tunaongea sisi pole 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 pole, tutafika mahali mmoja wetu atazungumzia. Nilisema the other day kwamba unajua hii United Opposition ni kama boma. Iko nyumba hapa, iko nyumba hapa, iko nyumba hapa. Iko siku tutapanga vile tutaenda Ngurario. Na yule mzee ambaye haya mama ambaye atatuzungumzia tukifika hapo. Na tutamtaja wakati huo. Na tutafanya Ngurario mzuri sana na tutakuwa mbele. Finally, very finally, nataka kuwaambia wakubwa wetu wa serikali, wafanyakazi wa serikali wameteseka. Ukiangalia pay slips ya wafanyakazi wa serikali saa hii, people have lost faith in public service kwa sababu there is no earning, pay slip imepotea, there is no respect for structure in the public service. So wakati viongozi wetu wa serikali wanasema hatujui, eti sisi hatuna akili, hatujui kitu gani kinaendelea, wale wafanyakazi wa serikali ambao wanafanya nao ndio wanatuambia mambo mingi. Na unajua wengine tulitoka hapo hivi majuzi, tunaelewa kila kitu. Wasifikiri eti sisi ni wajinga sana. We understand even this, we have even done our own polls and we understand what's happening. Waseme ukweli, they have no path to election victory. They doesn't exist. Na sisi tukiungana pamoja namna hii, there will be no contest. It will not be 50 plus 1, it will be 70 plus 1. There will be no contest. They have no path. Wasiseme, wasifikiri hatujui, tunajua. We also carry out this data, tunajua. Sisi eti ni wajinga, tumelala chini ya mti tunangoja kuambiwa. We are not that foolish. We understand what's happening. So let them conduct themselves with a sense of decency. Tunawaheshimu sisi, hatuwatukani, sababu tunaheshimu hayo maofisi, tunawaheshimu kwa sababu ni viongozi wa nchi yetu. Baheshimu wananchi pia, tuende polepole, Mungu akitujalia. Wakati huo ukifika, public offices like that, today you are there, tomorrow you are not. Uende kungojea zamu yako pia wakati mwingine, but the country must go on. Usiue watu eti ni kwa sababu unataka kuinsist eti ukae. Vile Mheshimiwa Muturi alisema, unataka kufanya mambo mingi, unataka kuinsist ukae. Watu wakikataa wamekataa, kiti ni yao, sio ya mtu binafsi. Tunawaombea mema na viongozi wa kanisa tunawaombea, lakini tunataka kuwauliza tafadhali leo nyinyi, kisirani hii tuko nayo, wengine wenu ndio mlituletea, sababu kila siku unajua, wakati mwingine mimi nashinda kusema mwathani agoocwo, sababu unajua hiyo ilikuwa anthem ya watu fulani. Tu anabeba Biblia kubwa inaweza kumwangusha chini, anaenda kule tunataka kuonyesha eti hao ndio Wakristo wa kweli, sisi hatujui kuimba ngai wa kwa so on. Sawa. Sasa imedhihirika wazi ukweli mahali huko. Tunawaomba viongozi wa kanisa sasa, kwa sababu nyinyi na sisi we are in the same boat, ama namna gani? Mumesumbuka, basi tusaidie, naongea na wengine na members ili tuone vile tutaweza kusaidia nchi. Tukae pamoja, tutafaulu pamoja na tutasaidia nchi yetu tukiwa sisi wote pamoja. Tunawapenda wananchi, mukae na imani. We will save our country. Be hopeful, never lose hope. God bless you.
Cira kada na cira. Ni cira mwega. Eh? Najua naona Dr. Fred Matiang'i analaumu kanisa, lakini pia mimi naona ananiangalia. Eh? Sisi ndio tuliweka nyinyi kwa hii shimo. Ati huo pamoja na kanisa. Lakini mimi najitetea Dr. Matiang'i, nasema mimi nilidanganywa na huyu Kasongo. Na nimekubali. Na nimeomba msamaha. Sima mnisamehe. Lakini mimi najipatia nguvu. Kama huyu mtu alidanganya maaskofu, mareverend, mapasta, maevangelist, sasa Riggy G mtu ya Munyoro ni nani? Nataka tumkaribishe our other cousin, Dr. Stephen Kalonzo Musyoka. Hi, cousins. Hi, cousin. Karibu.
Thank you. Thank you. Asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Fred, usiogope kusema hiyo. Don't allow anybody to monopolize. Ngai nĩ mwega na indi ciothe. Ngai nĩ mũseo na mavinda onthe. Mother najua hiyo kunishinda. Well, what a day. I came a little late, and after what my colleagues have said, it's so good to see you, Kembi. We are in school together with Kembi and wazee hapa Murang'a, Mathioya. Kwanza mimi nilipitia Kiriaini. I think unajua if you miss one ridge in Murang'a, you have to go and catch the next one. Lakini tunafurahi kuwa hapa wiki moja tu baada ya iliyofanyika Witima Church, kanisa la ACK, kama mahali tulipo hapa. Na ndugu zangu hawa tuliulizana, si tuende hiyo Witima leo? I think Brother Riggy G akatuambia ni kama wameamua kwanza they need to do the cleansing, because what happened there was led the desecration of a holy place. So tukakubaliana kwamba pengine tuje hapa, and we want to thank you for allowing us to come. Sisi ni Wakristo, tunachanganya na ndugu yetu Muislamu, ilimwona juzi pale Wakulima Market. I really admire what that chief has been saying. And we are a community of believers who seriously uphold the rule of law, na vile katiba ambayo inasema, katiba iliyokabidhi Kenya hii kama urithi rais ambaye alituacha na amelala, Mzee Kibaki, ambaye mimi nilikuwa fortunate to have served and worked with him closely for 5 years. Na yale ambayo tulifanya hayo, kumbuka Fred, before you became Minister for Education, kulikuwa mzee alikuwa anaitwa Maruge. He took advantage of the free primary education, akaenda class 1 at year 84. No wonder President Bill Clinton was mystified by this leader called Mwai Kibaki then. But even before that, I was Minister for Education, na tunaelewa mambo haya. Hebu fikirieni miaka 60 baada ya uhuru, machifu wanatumwa kwenda kuambia watoto tokeni mwende shule. Tokeni, hata kama hamna uniform tokeni. Ni lazima tujiulize ni kwa nini kwanza. Ni kwa sababu wazazi hawana namna, maisha yamekuwa magumu kiasi kwamba hawezi hata kujimudu. Kwa hivyo huyu rais akisema huko kwamba hawa watu hawana ajenda. Ajenda moja ni kwamba bila kushurutisha watoto wa Kenya hii watasoma, and as my colleagues have said, we will make sure that there is not only free primary education, there will also be free secondary education and university education yet. Watoto hatakuwa wakilialia. I remember as Minister for Education, I actually started the Higher Education Loans Board, and I appointed the current governor of Baringo as a first CEO. That is how hata Ruto mwenyewe alipata kwenda university. Kwa hivyo mambo haya kunyima watoto maskini wasipate hata namna ya kwenda kusoma, we cannot accept. So when we say we are going to bring this country to order, we mean it. Disorder has been the order of the day. Yaani kutukana viongozi wenzako, kuwatukana tu, matusi na kujipiga kifua. Ukijipiga kifua kusema utashinda na kura milioni 2, milioni 3. And you know the truth, as Fred has said. The truth is, as we speak now, William Ruto has no chance of second term. That is the truth.
Ukweli ndio huo. In fact, the way we are seated here, it's a clear testimony kwamba if shetani hataingia katikati yetu, there's no way William Ruto will become president next year. We even know zote ambao wale ambao wanapanga, the extremists in his government trying to advise how hata kama wakishindwa they will not accept. Now tukiwa hapa kanisani, Reverend James, tukubali tuseme we know you're even planning kwamba tutakushinda na utakatalia pale. Now, this is not ordinary election. This is a Gen Z inspired revolutionary election. Ndio tunasema kwanza hawa vijana wenyewe watakuwa mstari wa mbele kuhakikisha that unfinished business, kwamba even as we speak hakuna mmoja wao amelipwa ridhaa. Walikuwa wamekubaliana na ODM kwamba by March next month, leo ni tarehe 1 February, watakuwa wamelipwa ridhaa. Nimeona akisema nao atapatia pesa National Human Rights Commission. We are told them in the first place what you are doing was unconstitutional. And the president of the Law Society, Faith, akajiuzulu, and then he is left there with a very unfortunate situation. Kwa hivyo sisi tuko tayari kabisa. Wakenya msikubali kushtuliwa na kuuziwa uoga huo. Remember, wanasema kwamba wataenda Singapore. Singapore. I want to tell that what Kenyans want is the promised land. The promised land is what Joshua was told after the death of Moses. And that is really what I think has been preached to some of us. And clearly, be strong and of good courage. In fact, at Joshua 1 at verse 6, the writer repeats that. And again, be very strong and of good courage. Usikubali kuuziwa uoga. Remember what Proverbs says at 29? When the righteous are in authority, people rejoice. Na waovu wakiwa kwa mamlaka, wananchi kama wa Kenya groan every day, groaning. These things are clearly elaborated. Kwa hivyo mimi naona kwamba hapa tulivyo, victory is sure. The agenda is very clear. Return this country to constitutionalism. Na ndio wito wetu inakuwa tukomboe Kenya hii, Mothers Parties, but People's Liberation Party. We seem to have come to an agreement that the overriding theme ni ukombozi, taking into account vile watoto wetu waliumizwa na hii serikali dhalimu. And we now know whatever they do, we have not only the support of this country, but I can tell you the international community inaangazia Kenya yetu hii. Kenya haiwezi kuruhusiwa kuendeshwa na majambazi. My sister mother calls them majambazi. Hawezi kukubu. It cannot happen. This is our country. And therefore, mimi nataka tu niwaelekee, tuelekeze mafikira yetu, hata badala ya kujiita United Opposition. Somebody called like Santao, what's the Raila's account, eh? Amenitumia message akasema, jameni, you have to give Kenyans hope. Kusema United Opposition ni kama kukubali kwamba mnakaa tu hapo opposition. So we are the alternative government. United Alternative Government. That is who we are. Serikali Bandala. I think it's Kikuyu puts it in Kiswahili, badala. Serikali badala. So Kenyans must know, as we speak to you from Murang'a, a place of great demonstration of struggle for justice in our country and a constitutional order. Mimi nilifanikiwa kuwa vice, nilikuwa actually assistant minister wa Ken Matiba. You may not remember that. He was my minister, I was his assistant minister. And he was a generous human being. When we got to our firstborn, who is now an MP, Ken Matiba went all the way to Mother's Care kununulia my wife and my little boy a baby cot. Yani analeta. A man who showed humanity. Serikali hii ya Ruto haina utu, ni mtu kujipiga kifua. I want you also Kenyans to know, msifadhaike. We know mahali William Ruto anapeleka pesa hata usiku. Akishindwa next year, he will have to return hiyo pesa. One of his people have said watu 125 ndio wanaibia mali ya umma, wanaibia Wakenya pesa zote. And I want Owalo to feel encouraged. Let him give us, we know those names. Therefore, mambo ya usalama wetu is not negotiable. We looked at Kanja, Inspector General of Police. Our brother here actually paraphrased it. Riggy G, timwangalia kwa macho. And without disclosing much, I remember mother telling Riggy G, wachia hapo. Tuliangaliana. Akamuuliza, ni kwa nini unataka kuniua wewe? Akisema hivyo sio yeye, ni hatujawahi kuona nchi ambayo inatawaliwa instead of the people with the mandate, the National Police Service, wanaingiza maguni pale, serikali ya maguni. Tukio hili lilinukuliwa vizuri kabisa kwa runinga CNN, hata Al Jazeera. Gavana wa Nairobi akatoa amri, wakashirikiana na polisi wakati wa Gen Z Revolutionary Day on 25th of June, wanabeba marungu, polisi na escort. So hii ni serikali ya goons, and we are saying we cannot allow that. This is why I think they have stood to order. Because I remember Riggy G akimwambia Kanja, alisema jameni, tupatieni tu orodha ya mikutano ambayo mnataka, mtapata ulinzi. Riggy G akamuuliza, sisi ni wajinga? You may think sisi ni wajinga, tuwakwambie mahali tunaenda ndio tume magoon tuwapate kule. Times have changed. I can tell you that if they try again, the whole world will descend on a government of William Ruto, which has now been categorized as a pariah. Pariah ni serikali ambayo haiaminiki, haina mipangilio, hata kama wanajipiga kifua na kuita watu wajinga. Nobody will take them seriously. This is revolutionary time. But we are doing it in an orderly manner. That's why we went and saw IEBC. Tukakubaliana, we've given them time. Tukakubaliana, we even setting up our own, tutawapatia watu ambao watafanya kazi na wao to make sure those changes. Brother Eugene, those guys are clear. They are Kenyans. Nobody wants to have, at the end of the day, mud on their face. Aonekane yeye ni mjinga. Hata hii police, I think 3/4 are with us. They are Kenyans. Goons are the ones who are on their own. Those are for pay and they are for hire. Goons for hire, that is not a country. Kwa hivyo naomba tu nikamilishe kwa kusema na kuwatakieni wenzangu na watu wa Murang'a, watu wa Mlima, kwamba we are standing together, as Senator Wambua said. It is not a matter of kutapatapa, kuulizana nini. We are very focused, and I want to assure you, even as we speak, if Riggy G was to give you, Fred, the actual opinion polling, which I want him to tell if he can, the actual opinion polling, ndio William Ruto awache kusema atashinda na 3 million votes, atazitoa wapi? Azitoa wapi? Even the Rift Valley itself, you look at our brothers from Kajiado and from Narok, it is so clear, so overwhelming that he is saying that in order to divert attention. Lakini sisi hatuta ogopa. Remember the words on the Bible, be very strong. By the way, kuna viongozi wengine waliandamana na party leader wa Wiper Patriotic Front. Watanikula, watanipiga mawe, you know, they can even, naona pale Ndambuki, she's a NEC member. Rehab Ndambuki. Muriuki Ndwiga is actually our deputy organizing secretary, kijana very active.
Kuna Joyce Wangui anatoka Laikipia. That one was an abductee. She was abducted and I tell you, and Job Ongera kutoka huko, Job Ongera kutoka upande wa Kasarani in Nairobi. We could have come. And I think as we move now, mtaona maajabu ndugu Riggy G. By June, Ruto atabaki peke yake. Watu hatakuwa na yeye, because if we just continue this show of just camaraderie, kuwa pamoja namna hii, it is what is driving now, bringing Kenyans to the revolutionary moment, which is now.